Kike. Habari yako Anjella?
Safi, niko poa.
Uko poa? Hongera sana kwanza, umekuwa kati ya watu tuseme wasanii ambao wamejitokeza kwa haraka. Nasema wewe ni wa kwanza kujitokeza kwa haraka katika kampeni hii hapa ambayo imeanzishwa mpya kwa ajili ya kuchangia bidhaa za hedhi kwa watoto wa kike. Uliguswa kiasi gani kwanza na nini ulionaje kwanza huu mchakato mzima ambao uliko unafanyika sasa?
Cha kwanza unajua watoto wa kike wengi sana ambao wako mikoani ni hawana ule uelewa wenyewe wa kujikinga. So na mimi kwa sababu niliyapitia kama mtoto wa kike, nimeguswa kwa sababu ni kitu ambacho kimenikuta, unajua, afu wako wengi sana ambao hawaelewi haya mambo. Kwa hiyo nimeona bora nije niungane kwa ajili ya kuwasaidia watoto wa kike.
Pengine labda Lindi, Mtwara kuwepo kule ukasema urudishe kwa bosi kidogo.
Si hamna tatizo, ni nyumbani.
So far labda katika changamoto yako ya ukuaji, for the first time unaweza ukashare na sisi, msichana mwenzako pia akaweza kuwa inspired. Wakati unagundua kwamba Anjella umeshaanza kupata sasa hedhi na nini, ulichukua hatua gani au wewe ulipokeaje ile hali ili mwingine pia apate kujifunza?
Unajua kuna mafundisho sasa hivi shule msingi, kuna mafundisho ambayo yapo, kwa hiyo mnaelekezwa kwamba umekosa labda kifaa unatumia hata mbinu nyingine. So kuna wengine ambao hawajui, lakini pia mbinu hiyo inakuwa kama sio nzuri pia kwao. Kwa ni watu ambao wanafaa pia kuelimishwa zaidi.
Na mchango wako upo kwenye pedi kabisa au jina lako tu kuwepo pale kama Anjella umeweza kusaidia au umetoa hela?
Nimechangia pedi. Yes.
Kama kiasi gani?
100.
100.
Yeah, nimechangia kile ambacho kiko ndani ya uwezo wangu.
So far kuna support ya management kwa ujumla hapo au ni wewe mwenyewe tu kama bwana mimi boss labda nahitaji kufanya hivi na hivi na hivi?
Nimeomba nitoe kile ambacho kidogo nilichokuwa nacho ni wasaidie watoto wa kike.
Mapokezi kwa ofisi ilikuwaje? Unataka kuinvolve kwenye kampeni ya kijamii zaidi au kama ofisi walipokeaje?
Wamelikubali bila kusita kwa sababu wameona kwamba Anjella kama Anjella ameshaamua kwamba yeye anahitaji kudeal na jamii. Kwa hiyo anahitaji kusaidia jamii kwa kile ambacho mimi nina uwezo nacho. Yes.
Labda kitu gani unaweza kuambia watoto wa kike wenzako lakini pia wadau mbalimbali wanaohusiana na ili kuchangia hii kampeni ya kusaidia watoto wa kike ya mashuleni?
Cha kwanza ni watoto wa kike ambao hii tuseme huu ugawaji utawafikia ni kwamba wasiwe na hofu kwa sababu wataelekezwa kila kitu, lakini pia kwa wale ambao wana uwezo, watoto wa kike pia wana uwezo, ninawakaribisha kabisa kuchangia ili watu, yani tuseme wasichana wadogo waweze kuelewa zaidi, wasiaibike. Unajua wasichana wenzetu wakiaibika inakuwa so fair, unajua mtu unakuwa hujisikii good. So nawakaribisha wanawake, wasichana ambao wana uwezo hata kidogo tu wachangie, waweze kuchangia wasichana wenzao.
Hili la mwisho Anjella, jana umezua tafrani kidogo kwenye Instagram. Nani sio size yako?
Mtajua mbeleni bwana.
Nini kimetokea?
Mtajua bwana.
Akasema labda Anjella unamdisi labda Zuchu kwa sababu alisema anachia ngoma mpya na nini na nini.
Na mimi siwezi kumdisi msanii mwenzangu hata siku moja. Yes.
Kwa hiyo kuna kitu kingine kinakuja. Kuna mtu alikuvuruga.
Ndugu yangu, mambo mengi.
Au ni wimbo mpya?
Wimbo mpya.
Ndio kuna maneno yale.
Tunawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Okay. Tumewaita leo hii hapa kwa ajili ya kuzungumza nanyi kuhusiana na matembezi ya hisani ambayo yameandaliwa jijini Dodoma. Na katika matembezi haya ya hisani, lengo kuu likiwa ni kuhamasisha jamii katika kuchangia bidhaa za hedhi kwa watoto wa kike wenye uhitaji. Matembezi haya yatafanyika tarehe 19 jijini Dodoma, na mgeni rasmi katika matembezi haya ni Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Tulia Ackson. Kama tulivyosema hapo awali, lengo kuu ni kuhamasisha jamii kuweza kumsaidia mtoto wa kike ambaye anashindwa kuhudhuria masomo kutokana na ukosefu wa bidhaa sahihi za hedhi salama. Tunajua changamoto ni kubwa, labda kwa hapa mjini hatuwezi kuona, lakini ukifika huko vijijini changamoto ni kubwa sana. Watoto wetu, wadogo zetu bado wanatumia bidhaa ambazo sio sahihi, kwanza kwa afya yao, lakini pia kuwasababishia kuwa na uhuru wa kutosha wapo shuleni, hivyo kuwafanya washindwe kufaulu vizuri na mwisho wa siku wengi wao wamekuwa wakiacha shule. Kwa hiyo tukaona kwamba kwa nini tusishirikiane na serikali pamoja na Watanzania wenzetu Katika kumsaidia mtoto huyu wa kike ili aweze kutimiza lengo lake. Kama tunavyojua kwamba hedhi isitukatishe au isiwakatishe wadogo zetu kufikia malengo yao. Hivyo basi, tunatia rai kwenu Watanzania wenzetu, tukiungana mkono na mama yetu Samia Suluhu kwenye kusupport elimu ya mtoto wa kike. Na moja ya changamoto za mtoto wa kike anazozipitia kwenye masuala ya shule ni huo ukosefu wa hizo bidhaa. Kwa hiyo tutafanya matembezi Dodoma, tunaomba mjitokeze kwa wingi, lakini pia kujitokeza kuweza kuchangia kwa kununua matshirt yametengenezwa, na huyu mtoto ataweza kusaidiwa kwa kupewa bag kama hii, ambayo hii bag huku ndani ina vitu vingi ambavyo vinaweza kumsaidia. Tunaona kwamba watoto hawa saa nyingine anashindwa kuhudhuria shule pia kwa sababu ya kukosekana na kuwa na nguo ya ndani, hana pedi. Kwa hiyo tumekusanya bidhaa zote za hedhi salama na tumeziweka ndani ya hii bag ambayo itaweza kumsaidia mtoto wa kike kukaa shuleni kwa miaka 5. Kwa hiyo tunaomba mshirikiane nasi katika kufanikisha kampeni hii. Pia tungependa kuwashukuru wadau ambao wameweza kujitokeza, Flavia Matata Foundation akishirikiana na Lavi Pads, lakini pia kuna Cherry Garments ambao wao wametusaidia kutengeneza hii bag ambayo bidhaa zote zitakusanywa na kuweka ndani ya hii bag. Lakini pia Anjella na yeye aliweza kuona na kusikia matangazo, akaona kwamba kwa nini na yeye kama binti asishiriki katika kampeni hii. Ni mkurugenzi wa Nuflo. Mikoa lengwa ambayo tumeanza nayo ni mikoa ya Lindi, Mtwara, Mbeya pamoja na kule ambako matembezi yanaenda kufanyika jijini Dodoma. Kwa hiyo kuna watoto wa Dodoma pia wataguswa, lakini tumefocus kwenye mikoa ya Lindi, Mtwara na Mbeya kwa sababu ripoti iliyofanywa na NIMR wakishirikiana na TAMISEMI inaonyesha kwamba mikoa hii bado ina uelewa mdogo sana wa elimu ya hedhi salama na bado wanatumia bidhaa ambazo sio sahihi.
Lakini pia naomba mniwie radhi kwa tatizo ambalo limetokea nje ya uwezo wangu. Kwa majina naitwa Anjella kutoka Konde Music Worldwide.
Anjella nani?
Angelina, naitwa Angelina. Lakini naitwa Angelina George Samson, lakini kwa jina la kisanii ni Anjella.
Rudia.
Natokea Konde Music Worldwide, lakini pia kwa niaba ya management yangu tumewiwa kushiriki katika uchangiaji huu wa pedi. Kwa hiyo nimeona nitoe pedi kiasi ambacho kiko ndani ya uwezo wangu. Lakini pia nahitaji kuwakaribisha watu ambao wanahitaji kusupport kuwagawia watoto wa kike vifaa vya kujikingia wakati wa hedhi zao. Lakini pia kama una kitu chochote, sabuni kama hivyo, kama kuna tatizo ambalo linahusu maji tutawasaidia, lakini mtu atusaidie kuchangia mambo ya sabuni, chupi zao, jinsi ya, yani ni kwa ujumla vifaa ambavyo vitawasaidia katika siku zao za hedhi. Lakini pia mimi kama mimi ningependa kuwashukuru wote ambao mnatamani kujiunga na sisi, ninawakaribisha sana sana sana. Tutakuwepo katika mikoa kadhaa, Mbeya, Lindi, Mtwara, lakini Dodoma pia tutakuwepo. Kwa hiyo natumaini watu watajitokeza katika kuwasapoti watoto ambao bado hawana vile vifaa na hawana uelewa wa jinsi ya kujistiri. Asanteni.